Chini tu discuss tujue mtoto atapatikana aje. Sasa ndio watu wanakaa kwa nyumba.
Sawa.
Hebu nipe mawazo yako vile unafikiria.
Sawa, wewe tukae tuyazungumze baadaye tujue venye tutapata mtoto. Tuishi.
Hodi goko ama hodi huko.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Akapi mgeni mwenye hapa hivi.
Shughulikia nikamfukuza kwa sababu hana nafasi kwa hii nyumba.
Kwa nini sasa ukafukuza huyu mtu na nakwambia tu kila siku na roho mbaya hapa. Sasa mbona ukamfukuza?
Hii nyumba tulirendiwa na baba yetu.
Sasa hata kama tulirendiwa mbona una nini unamfukuza?
Sasa wewe unaleta watu wenye hata sijui.
Na si mimi namjua. Mimi ninamjua, nilimwamini.
Unamjua aje? Ukiokota mtu huko unamjua aje?
Nilimwamini. Si unajua Mimi sijui, lakini kuna unaona ile kumwamini.
Unajua familia yake? Kumwamini aje?
Kumwamini tu, elewa kumwamini.
Hakuna kitu ya kuamini hapo. Huyo kijana nilimwona si mzuri.
Kwani hukuona hata anaweza kufa maybe hata umshughulikie mtu vizuri?
Si ungempeleka hosi, kwa nini ulimleta hapa?
Pesa sikuwa nayo. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unajua sina pesa, sikuwa na pesa.
Na sasa kwa nini ulimleta huko?
Si nilimleta at least hata tumpe maybe hata nikachagua tumfanyie first aid hapo nini nini. Wewe sasa sijui hata
Usipate watu kwa barabara alafu useme unawaamini.
Kuna ile hakuna kitu kama kuiba.
Wakikuibia
Si ulikuwa kwa nyumba?
Hata kama nilikuwa kwa nyumba. Na siku moja upate kama wameniua alafu wameiba vitu.
Watu roho mbaya ni unajua mtu roho mbaya zienda mbinguni.
Hiyo si roho mbaya.
Hiyo ni roho mbaya. Hiyo roho mbaya inakwambia upunguzia.
Hebu jua marafiki wenye
Unanisaidia aje? Hiyo roho mbaya, hiyo roho mbaya.
Hiyo sio roho mbaya.
Hiyo utaenda nayo mbali.
Na Mungu anajua sina roho mbaya.
Hata kwanza nasirudi leo hata kwa nyumba kwa sababu
Tuende, kwani najali.
Mama Chris, kwani unatoka wapi kutoka ile masaa?
Yes. Nimetoka kumtafuta Chris.
Uh-huh.
Yeah, kuna mama alikuja hapa akaniambia Chris ameonekana huko barabarani. So nimeenda kuangalia kama ni yeye nikapata si yeye. Ndio maana nimerudi sasa hivi.
Sasa kutoka ile matime yote ndio sungerudi kitambo niambie mimi nimerudi job hata niko na njaa nimeshinda kwa hii nyumba njaa. Wewe unaniambia umetoka kutafuta Chris na Chris unajua ni bad boy mtoto mbaya bado unashinda ukimtafuta huko.
Baba Chris, acha kelele. Nimetoka kumtafuta Chris mambo huko barabarani. Nimekuta si yeye. Ndio nimerudi sasa tupike.
Sasa so, wewe kutoka ile masaa saa ni saa ngapi Mama Chris? Saa hii inaelekea saa 7 na nusu. Saa hii ndio unarudi kutoka asubuhi. Unaona kama nakwambia mbaya.
Hapana, si mbaya. Wewe tutulie tu solve. Tujue venye tutampata Chris kwanza na Rosie.
Sasa mlikuwa nimeenda kutafuta Rosie ama Chris?
Chris.
Chris. Sasa ungerudi kitambo uniambie umeenda kutafuta hawa watoto alafu ndio tujue next vile tutakaa chini tu solve maneno kitambo unipigie nikule.
Ba Chris, acha kwanza nimechoka.
Kaa chini unielezee kulikuwa aje na kulienda aje. Si ndio? Nielezee pole pole kama vile unaweza elezea bwana wako.
Ndio hivyo sasa.
Nielezee kulienda aje.
Nimetoka hapa venye nimekuambia na ndio hivyo nimerudi. Na wewe Lucy unatoka wapi?
Hey, ma'am, si unaacha mtu anatulia.
Anatulia ya wapi? Na hizi nguo umefunga funga aje hivi?
Mama Lucy, suwacha hata mtoto afika anisalamie baba namna gani?
Ma'am, kwani hujui style ya
Unaanza makelele na mtoto hajafika kwa nini?
Na wewe tulia. Hii style si unajifunza ukahaba.
Ma'am, kwani hujui style za Gen Z siku hizi?
Mama Lucy.
Kwani unataka niifanye aje? Kwani hii nguo ni mbaya?
Gen Z.
Wacha mtoto atulie kwanza, akunywe chai hata ndio umuulize ametoka wapi. Sio anaingia unaanza makelele Mama Lucy. Si unajua ni mtoto msichana, lazima atembee, ako na haki ya kutembea.
Hata nimechoka.
Atembee na kujifunga funga hivi, si ndio?
Sio kujifunga, sio kujifunga funga. Unasikia Mama Lucy? Hiyo ndio design ya mtoto, ni sio ati amejifunga, si ndio?
Lucy unafunza mtoto tabia mbaya. Sasa hii kumfunga funga ndo nini?
Namfunza tabia gani Mama Lucy? Tabia yenye nafunza mtoto tabia mbaya.
Eti Gen Z. Gen Z ndo nini?
Ai, huyu ni mtoto msichana. Chris ndio inafaa uangalie mtoto ako wapi. Unasema?
Nani Chris?
Eh?
Chris atakuja.
Unajuaje sasa hivi unajua ako wapi?
Sijui.
Ujui. Inafaa ujue before uulize maneno ya mtoto msichana ujue Chris ako wapi. Juu Chris ni kijana mbaya sana.
Mtoto wangu ni mbaya. Kumbuka ule ni mtoto wa kiume, atakuja kwa wakati wake. Na haina haja tu.
Mimi hata naboeka na hii nyumba. Kila saa kelele kelele, hata heri nirudi mahali nimetoka.
Lucy, wewe butulia, hii maneno utajua vile tutasolve na mama yako.
Hakuna siku mama hajawahi nitetea, nikitoka ni kelele, nikirudi.
Unajua mama yako anapenda kutetea sana Chris. Aonangi wewe ni mtoto msichana, wewe ndio wa hii nyumba, yeye anapiga tu makelele anaona Chris ni mtoto mzuri.
Mimi hata nishatoka na hii nyumba, wacha nipigie huyu mtu simu.
Mimi hapa ni usija hakuna haja umpigie, mimi niko na wewe hapa, wewe ni mtoto, wewe ni mtoto wangu.
Nimwambie hata nimechoka na hii nyumba kama naweza. Nimechoka na hii nyumba. I'm really tired. Juu sina amani, kila masaa nikirudi ni kelele kelele, sijui hata nifanye aje. Mimi hata naweza
Lucy, usitoke hapa tu unakasirika juu ya mama yako. Mimi najua mama yako ako na maneno yake. Wewe tulia, nda solve na mama yako tujue tutafanya nini. Lakini si mama yako kupigia makelele kila time. Mama Lucy,
Oh, kama yeye amechoka mwenyewe ajipe shughuli akaolewe. Hata yeye ni mkubwa.
mtoto wangu aende wapi? Aoleke namna gani na mtoto ndio yeye anasoma, mimi niko na stress ya school fees, wewe unasema mtoto aende aolewe.
Ni mkubwa, kama amechoka nini anafunga funga manguo?
Wewe uko
Sasa ajipe shughuli ajikatae.
Mama Lucy, usiongeleshe hivyo mtoto. Hata Chris mwenyewe ushughulikangi ako wapi, wewe unatetea Chris, uone huyu mtoto
Chris ni mwanaume anajua kujipanga, atarudi kwa wakati wake.
ni mwanaume, ni mwanaume ndio, lakini inafaa usikize mtoto msichana pia
Na huyu ni mtoto wa kike, ajipe shughuli.
I'm tired.
anakuambia nini.
Mimi nimechoka, nimechoka.
Usichoke Lucy, tulia, mimi niongee na mama yako nijue maneno.
Na solve aje? Simu yenyewe imeharibu mtoto. Alafu na wewe unabaki tu kimtetea tetea. Simu kila saa kila saa yupo kwa nyumba, hakuna kazi anafanya.
Mama Lucy, ndoa ikuangi hivyo. Ati kila saa unalalia side mtoto side moja unaangalia Chris, uone huyu mtoto ni wa muhimu kwako, unapiga makelele kila time kila time. Mtoto ni mtoto msichana, wote ni watoto wetu. Inafaa ujue mtoto atakaa aje. Sio kila saa mtoto ndio yeye ako shule, akirudi ni makelele, akienda wapi ni kelele, sijui anatoka uka. Hiyo si vitu yenye unafaa uambie mtoto na mtoto msichana.
Hii simu ndio inaharibu mtoto na wewe baba Chris.
Hapana, unafaa unisikize.
Unafaa
Sasa simu yangu imefanya.
Inafaa unisikize. Ebu unajua mama Chris ufanye poa.
nitaipasuanisha na huko hii. Eh? Ona sasa hiyo madhara anatoka akienda.
Ufanye poa. Si madharau, ni wewe umefanya mtoto atoka aende.
Umeona eh? Aya, tuangalia venye utasolve maneno ya mtoto wako akae sawa.
Mama Chris, wacha nikuambie kitu ya kwanza. Umefanya makosa kunyang'anya mtoto simu. Unajua ungeniongelesha nijue tutasolve aje na mtoto. Sio tu una mfight na mtoto hivyo uchukue simu yake anatoka na hasira anaenda.
Wewe bembeleza bembeleza mtoto, bembeleza bembeleza mtoto wa kike akuletee mamimba hapo.
Sasa unajua saa ameenda wapi? Hapana.
Utalea mwenyewe.
Unajua Mama Chris, wacha nikwambie, wewe ndio unafanya mtoto anashikwa na hasira anatoka na.
He.
Ungekalisha mtoto chini na mtoto msichana unaongelesha pole.
Kwa sababu ni mtoto wako wa kike, shika simu yake utampa ndo hiyo.
Hapana, mtoto unamuongelesha pole pole Mama Chris. Si hivyo vile umefanya.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Inafaa tukae chini, sisi wote ni wazazi. Inafaa tukae chini mama na baba tujue hawa watoto tutalea njia gani, sio makelele kila saa.
Sawa. Sawa baba Chris, nimekuelewa. Mwite tumalizane.
Nimuite na ameshaenda.
Atarudi kwa wakati wake kama atajisikia.
Eh? Sasa ndio tutakuwa tunakaa.
Okay. Sasa tufanye hivi, tuangalie venye tutapata Chris ndo Mambo yaende sawa.
Sasa yangu umerudi sawa. Sasa inafaa tukae chini tujue tutapata aje Chris. Sasa umerudi kwa njia mzuri. Lakini ile yenye ulikuwa unapiga makelele na sauti hapa mtoto anakasirika. Hiyo sasa umerudi sawa. Tunaweza kukaa chini tu discuss tujue mtoto atapatikana aje. Sasa ndio watu wanakaa kwa nyumba.
Sawa.
Hebu nipe mawazo yako vile unafikiria.
Sawa, wewe tukae tuyazungumze baadaye tujue venye tutapata mtoto, tuishi kama kawaida, tuache makelele.
Sasa naifaa naye watoto wakipatikana ujue wewe ni mzazi. Ukae chini ufikirie watoto watasoma aje, watoto watakula aje, sio unalalia side moja uone Lucy ndio mbaya, uone Chris ni mzuri. Wao wote ni watoto wetu. Lucy ni mtoto msichana, Chris ni mtoto kijana. Sijui saa yako wapi. Inafaa sasa wakishapatikana wakuje wakae hapa tujue next watoto watasoma aje, kuna problem gani tuna solve. Mtoto akiwa na makosa tuongee.
Achia hapo kwanza. Tunafanyaje mambo na kula?
Kwani ile unga yenye niliacha hapa iliisha?
Hapana, hakuna mboga. Unga ipo, hamna mboga.
Sasa ungeniambia mapema kama nije na mboga alafu ndio tujue kama ni mambo ingine ya nyenyewe mafuta, tujue hizo vitu unaniambia before nitoke.
Ndio ufanye hivyo sasa.
Sasa ndio umeniambia sasa mama Chris.
Sawa, ndio ufanye hivyo.
Sasa ndio umerudi kuongea vizuri, lakini sasa hiyo maneno ya kupiga kelele, sasa unaona umerudi unaongea vizuri kama mama wa nyumba.
Okay, nimemaliza. Kalete msosi.
Sawa, usiwe na problem mama Chris. Utajua vile utafanya. Sisi tunataka tukae vizuri na watoto wetu, hata watu wafurahie, majirani wasikie kazi.
Sawa basi.
So si ni hivyo?
Si tungeenda hivi. Au unaonaje?
Hata jamaa mwenyewe.
Si jamaa mwenyewe ndio ule pale. Ah, na ni ukweli huyu jamaa si ulimdanganya tutamletea vitu.
Wazee wako na deni yangu na imagine wanatoroka. Gai gai. Simama hapo. Nani hao wazee wako na deni yangu na wanataka kuwepa? Ai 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 ai. We, vipi bwana?
Huyu ako na haraka ndio maana.
Kuna haraka ya wapi? Na uko na deni. Kuna deni yangu na mnataka kutoroka, mnataka kwenda wapi?
Huyu ako na haraka ndio maana tunamsindikisha pale.
Haraka gani? Haraka gani?
Deni na But hiyo mambo hajaivana mzuri.
Haraka gani? Jaivana kivipi? Sasa kama Jaivana ndio naenda hivyo.
Bwana huyu ako na haraka.
Mimi sina haraka wewe, mimi sina haraka.
Hauna haraka na wewe ndio umetuharakisha hivyo.
Unajua next time nikiwapata nitawachinja.
Si ati hivyo. Deni tutaleta tu.
Lini lini? Si deni si kitu ya kukaa.
Mwambie kesho, mwambie kesho. Kesho.
Anytime.
Anytime lini? Lini? Time ni mingi, time gani? Anytime lini?
Tutakuletea tu pale kwa base.
Base gani?
Base.
Base ya huko?
Yeah, tutakuletea kwa base.
Sio unanichezea?
Hapana.
Hatuwezi kuchezea.
Huwezi kuchezea.
Ukinichezea haki nitakumaliza.
Aseme hivyo, mwambie aseme hivyo. Mwambie tutaleta.
Tutaleta.
Niko na haraka tutaleta.
Tutaleta.
Oh, hiyo haraka nitawachinja.
Si ati hivyo.
Tutaleta.
Tutaleta sawa.
Usishtuke tunaleta.
Tutaleta.
Nitawachinja.
Tutaleta tu.
Hao watu hawa. Ai, hapana.